Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Karima Story hapa pamoja na Paula.
Yep.
Paula bwana, tumetoka kukuletea story kwamba kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kuwajibu wale wote ambao wanamchukia.
Yep.
Unajua zile alafu watu wengi wanasema, oh, wewe una uzuri wowote, tumekuona saba saba, yani hadi mwenyewe nikaza, kumbe mimi ni mzuri aisee, kumbe sijui, unajua zile.
Wanamuongea. Yep.
Kwa hiyo watu wanajaribu kumzungumzia vibaya mtoto wa watu Paula, akiwa katika umri mdogo kabisa, lakini watu wazima na mvi zao wanateseka kwa haka katoto kadogo, au sio?
Sometimes na ejimeti wake pia wapo ambao wana miaka kama 19 ambao alizonazo yeye pia wanakuwa na mataki kwa maneno kwa sababu kawazidi.
Kweli wanateseka kweli.
Unajua kusikia wewe una miaka labda umesoma naye hata shule ya msingi, unamfahamu Paula afu unasikia na date na Rayvanny. Rayvanny wewe mwenyewe kumuona tu kwanza ni mgogoro. Unatamani sasa siku nikimpa na mimi nikipata nikana kwenye show ya Rayvanny. Yaani lakini yeye anamiliki, anamuendesha. Rayvanny sitaki dharau leo, naomba usiniguse. Lakini wewe unawaza lini nitamwona Rayvanny, unaona? Kwa hiyo unakuwa unamuonea wivu mtoto kashatoboa hivyo.
Sasa amekuja kuwajibu mwanadada huyu kupitia akaunti yake ya Snapchat kwa kusema kwamba kwani nimewakosea basi? Ni huu tu uzuri ndo nawapa hasira wakiniona. Unaona kwamba yeye hajawakosea watu, hajawakosea waungwana, lakini uzuri wake ndo watu wanapata hasira kila wakimuona.
Ila uzuri wake wanapata muhaho. Sawa.
Unaona bwana. Sasa Karima Story akaja kaandika kwamba jamani, mwacheni Paula wa watu, amesema kwani amewakosea nini? Kila siku kumsema tu. Ni huu uzuri wake unawatesa na kuwapa muaho. Pumbavu kabisa.
Acheni kabisa mtoto wa watu.
Mwacheni mtoto wa watu.
Mtoto wa watu mnampa pressure bure. Mtoto yuko vizuri, hana wasiwasi, anaishi, anaenjoy. Kama ni mahusiano, Rayvanny ndo alimfuata. Rayvanny mwenyewe unajua kwenye ule wimbo wake mimi naamini yale maneno yake kwenye ule wimbo kwamba macho hayana pazia, nilimuona anavutia nami nikamfuata na akanikubalia. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Rayvanny ndo aliweza kukaona katoto akakadata nako. Akakapenda.
Kweli.
Sasa mwache Paula, msimwandame. Basi kama unamwataki basi kamwataki Rayvanny Boy, Rayvanny mwenyewe.
Huyu hapa akasema kwamba kwa uzuri gani alionao mbwa huyo. Jamani, ana uzuri gani? Shepu yenyewe ishazeeka.
Hana nyimbo tena.
Yani eti shepu ya kuzeeka.
Sasa mtoto mdogo tena kazeeka jamani. Okay, wanasikiaga siku na mwili wa kuzeeka na mwili wana mwili mikubwa mikubwa isio wewe hutaki kuzeeka wewe. Na mwili fulani anasema nyie ndo kama hamzeekagi nyie kabisa, mwili wako umekomaa sana afu bado uko vile vile. Kwa hiyo wanamuona yeye ni mtu ambaye anawahi kuzeeka. Mbona mama yake hazeeki?
Eti na mwili mkubwa.
Au kwa sababu ni mtu wa gym na ana mwili mkubwa au kwa sababu ya gym? Yule mdada anapiga chuma yule. Hapana.
Ndio jana ukasema anaweza kanitandika hata mimi.
Sijawahi. Huyo mdada yule ndio sababu jana alikuwa ananyua chuma, anakipandisha juu anakishusha, akasema mbona kama vile mwanaume kabisa huyu.
Akikubananisha ndani.
Niona kuna siku alikuwa gym, Elizabeth Michael kaja comment akasema kwamba hivi usipopata six pack mwaka huu, wewe dada basi gym watakuwa wanakuchezea.
Lakini mwenyewe alisemaje, aliulizwaje? Sasa wewe Kajala, mbona unaenda gym kila siku alafu ukondi? Akasema hapana, yeye mazoezi ambayo anayafanya ni ya ku maintain mwili wake. Yaani abaki vile vile alivyo, lakini anafanya kujiweka fit na kuepuka magonjwa.
Okay.
Yaani hataki kupungua, hataki kuongezeka.
Yeah. Yuko vizuri.
Ila anataka kujiweka fit na kuepusha magonjwa.
Okay. Sawa sawa. Yuko vizuri. Na yule mtu ambaye ashazoea gym, kuacha kwenda gym siku moja anajisikia vile mgonjwa.
Sawa kabisa.
Anajisikia vile kuna kitu amekosa, yani lazima ni ratiba, yani ishakuwa ipo kwenye sababu zake kwamba hata kama kazini tunaingia saa 2, kuanzia saa 12 nitakuwa niwe gym, saa 12:30 nimemaliza mazoezi, narudi nyumbani napiga maji na kunywa chai, naondoka zangu kwenda kazini. Umeona maisha mjini tu kawaida kabisa.
Huyu hapa anasema kwamba Paula sitaki shule huyo. Kwa sababu kwamba akili hizi jamani, tuwaombee sana watoto wetu wa kike. Sikia watu
Fanya maombi. Kwani hapo akosea nini hadi maombi?
ambapo wameanza mikwala.
Tuombee sana mtoto wa kike.
Huyu mwingine sawa kwamba njoo kwangu Paula, achana na mastaa, ukitoka na kapuku mimi hutosemwa sana.
Akiwa na mtu ambaye hana pesa, pesa za kawaida za kula tu, hautaongelewa.
Hutoongelewa.
Maana na hakuna mtu anayetaka maisha hivyo sasa. Madada wa siku hizi.
Kwa wadada siku hizi.
Madada wa siku hizi changamoto sana. Una nini kwanza kwako? Na kakitanda.
Mtu kumtongoza kuuliza una gari?
Una vitu gani? Labda una basi kama una kitu hicho unafikiria nini labda mwisho wa mwaka utakuwa na kitu gani au mwakani? Nilikuwa nafikiria mwakani nianze kulima mpunga. Unaona sasa? Una tena mambo ya kulima. Wewe unaongelea baba una mpango kununua kina hiki. Kwa wanawake siku hizi wanapenda maisha fulani ambayo yameshatengenezwa.
Ya bata.
Hawataki kufikiria kutengeneza maisha yao.
Hivi hata mwanamke anapokuuliza una gari, manake anataka tu muhakikishie kwamba ninayo ya kwako, sio ya kwake.
Ya kwako yani sema yeye ndio. Kwa hiyo yeye anachotaka
Ni kwamba tu awe na mwanaume mwenye gari.
Mwenye gari au anavimbia mashoga zake. Mwenzangu yani weekend Na anakuja na gari, anaweza kwenda kusuka, akamwambia upo nyumbani, njoo basi nichukue.
Nafaa tu hapa sasa hivi.
Anataka tu alingishie marafiki zake kwamba amejua na ndinga ili aone kwamba
Alafu ingia sasa kwenye gari anapoagaga.
Bye jamani, mimi naona kesho sasa nitakuja, si hata niete tena kesho na gari. Hivyo yani kuwalingishia wanawake wenzake, sema bora lake mama, hii mama anajua na gari.
Kwa cha msingi wanaume pia tuongeze juhudi katika usakaji wa
Mimi siwezi nikafanya kazi mpaka nife kwa sababu eti ya mwanamke eti apate maisha mazuri. Kila mtu ana mustakabali wake wa maisha, ameandikiwa, wewe utakuwa na hiki, wewe utakuwa na hiki.
Nakubali.
Mwanamke usitegemee mwanaume. Siku hizi pambana upate cha kwako, utakuja uzalilike bure, utanyanyaswa, utateseka. Kwa hiyo bora ukawa na cha kwako, kwa sababu kila mmoja ana mustakabali wake wa maisha.
Nakubali.
Usitegemee mwanaume kukutoa kwenye maisha.
Wewe umeingia sasa kwamba walikuwa wazuri wakina Wema Sepetu, kwamba wakina Wema Sepetu sembuse wewe.
Lakini bado ni wazuri. Kwani mnamtishia nini mtoto wa watu? Mwache.
Walikuwepo wazuri. Sasa na ujumbe wa jana wa Nay wa Mitego.
Haja.
Walikuwepo wafanyabiashara wakubwa, matajiri wa uzanguo kuliko hata wewe.
Tajiri. Walifilisika.
Walifilisika kwa ulimbukeni wa wanawake.
Kwa hiyo jamaa kama ukiendekeza ulimbukeni huo.
Ukisoma ule ujumbe hapo wewe mwenyewe ndo nali wewe ndo uliolengwa hadi unastuka.
Akasema ndio kweli tunaanza kufikia hapo, kuna wafanyabiashara kwa mimi sio wa kwanza, walikuwepo wengine. Wako wapi sasa hivi? Kuna wengine wakasema kwamba mimi alikuwepo mjomba wangu alikuwa na maduka si nini nini, akajifanya wanawake wa mjini anawajua sana, sivyo shagaishiwa. Kinachomsaidia ni watoto wake anawasomesha.
Lakini wazee, tukubali tukatae, watu wenye historia ya mademu aga sio nzuri mwishoni eti.
Ya wengi wa mtu ambaye alikuwa anapenda wanawake.
Yaani ukiwa na pesa alafu ukawa ni mtu wa mademu.
Alafu wanawake sana nini. Wakina Mr Nice sema cheko wanachukuliaga mfano pia, walikuwa wanapenda sana watoto sana, pesa zote zilikuwa ni kumiliki watoto hata wanne hivi. Mwisho wa siku wanacheki wanaambia Mr Nice ni msanii ambaye alishiwa kwa sababu ya wanawake.
We kumbe. Kumbe.
Ya, alishiwa, nasikiaga na historia yake, pesa zilikuwa zinaishia kwa warembo, watoto wakali nini. Kwa anapiga pesa, lakini sasa kwa sababu mimi na nafasi ya pesa, nataka wanawake leteni sita, weka huko watatu, huko watatu. Kwa hiyo anajikuta hela inaisha kwa wanawake, na wanawake wanajua sana matumizi. Jamani baby.
Kwa Fred Vunjabei anasema hakuna raha
Kama kutoa pesa.
kama mwanaume kutoa pesa.
Na wanawake wengine wanaweza, huenda yuko anawezekana anatania, lakini kuna wanawake wakachukulia kwamba ila huyu ni mtu wa pesa. Kuna waomba pesa watakuja wajitokeze kwake mpaka atakubali hata amini maisha yake.
Piga kizinga kinoma. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.